E bwana, tarehe 4 Oktoba 2024 iliweza kutangazwa rasmi taarifa ambayo iliweza kupokelewa kwa namna tofauti tofauti, taarifa ambayo ilikuwa inamhusu aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM Dida maarufu kama bwana Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham. So bana, taarifa hiyo iliweza kutolewa na Maulidi Kitenge kupitia ukurasa wake wa Twitter. Baada ya hapo taarifa ziliweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii kupitia wadau mbalimbali, kupitia media mbalimbali ambazo ziliweza kuthibitisha na kueneza taarifa hiyo ya aliyekuwa mtangazaji huyo. Lakini tarehe 6 tuliona aliweza kupumzishwa katika ama sehemu yake ya milele means that Kisutu, Dar es Salaam. Watu tofauti tofauti, wasanii wakubwa, taasisi binafsi, taasisi za serikali, media tofauti tofauti waliweza kutoa yale ambayo yanaweza kushare moments zao, jinsi gani wanajisikia kuhusiana na hizo taarifa ambazo ziliweza kupokelewa. So bana, ukiachana na hiyo story ambayo tunayo kupitia Gossip Trending Media ni ile story ambayo inahusiana na Wasafi. Yani bana, Wasafi of course walikuwa na tamasha lao linaitwa Wasafi Festival ambalo lilikuwa linazunguka mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwa mashabiki wao ambao wamekuwa kila siku huwa wanawapigania. So tamasha hilo bana liliweza kuanza katika mkoa wa Mtwara pale Ruangwa, na baada ya hapo liliweza kuingia katika jiji la Mbeya. Baada ya kutoka Mbeya, basi safari ilikuwa ni moja kwa moja katika viunga vya Sumbawanga ambako lilikuwa linatajika kufanyika jukwaa hilo la kuweza kuperform wasanii tofauti, na wasanii walikuwa wameshafika katika ardhi ya Ruangwa ambako tarehe 4 ndo kuliweza kutangazwa taarifa ya kifo cha Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM. So bana, baada ya hapo tuliona taarifa imeweza kutake over kwa namna yake, kwa namna moja au nyingine, ambayo kitu hicho kiliweza kupelekea event wa Wasafi Festival kuweza kusimama, na tuliona wasanii waliweza kufanya dua maalum walipokuwa Sumbawanga. So that issue ambayo iliweza kutokea na issue hiyo bana iliweza kusimamisha hata show ya Wasafi Festival isiweze kufanyika siku ya tarehe 5 Oktoba mwaka 2024, na iliweza kuahirishwa kwa namna moja au nyingine, nikwambia hivyo. So bana, ukiachana na hiyo, it was not official. So bana, kupitia ukurasa wao wa Instagram Wasafi wameweza kuandika ujumbe ambao umeonyesha kwamba Wasafi Festival bana haitafanyika na itafanyika, imeweza kuhairishwa kwa muda. So bana, kupisha maombolezi bana yalikuwa mtangazaji wao Wasafi FM. So hivyo itaweza kutangazwa siku nyingine ili kuweza kurejea au kurejesha burudani hiyo kwa mashabiki ambao kila siku wamekuwa wanawapigania kwa namna nyingine. So nitakusomea na kwenda kunukuu kilichoandikwa kupitia peji ya Wasafi FM kupitia ukurasa wa Instagram, ambao ujumbe huo bwana ulikuwa unasomeka hivi: Wasafi Festival 2024, kazi ipo, taarifa kwa umma. Kutokana na msiba wa mpendwa wetu Khadija Shaibu Dida uliotokea Oktoba 4, 2024, tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival 2024 ambalo lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa nchini, ili kutumia muda huu kuomboleza, kuyaenzi maisha ya Dida. Khadija Shaibu maarufu kama Dida alikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa burudani, sio tu redioni bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki, na waliweza mara kwa mara kuandaa matamasha yake ya muziki wa taarabu katika maeneo tofauti nchini. Hivyo kuondoka kwake sio pigo tu kwa wasikilizaji wapenzi wake, bali pigo pia kwa kamati nzima ya tamasha la Wasafi Festival. Kamati ya Wasafi Festival 2024 litatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hili pale litapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendelea kuyaenzi na kuyasherekea maisha ya malkia wa kipaza Khadija. So bana, Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Huo ni ujumbe ambao umeweza kushare au kuandikwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi official page. So bana, wameweza kustopisha yes bana, kufanya Unaweza kusema kwamba kustopisha hiyo shughuli au mwendelezo wa tamasha la Wasafi Festival mpaka pale watapokuja kutoa taarifa nyingine ya kuendelea kuzunguka katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini. Mimi naitwa the one and only, the greatest of the all time, you can Mike Koda, sauti ya mamlaka ya burudani. So let's wait on what going to happen on that. Lakini kwa leo tunaishi hapa kuhusiana na masuala mazima ambayo yanazidi kutokea. Niite hivyo, mimi napatikana pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, ni follow kama Chris Junior Official, the one and only. Yeah bana.